Maji mzuri sana, hata taste yake ni mzuri.
Na watoto katika shule ya msingi ya Ngong Township leo hii wamehamasishwa kuhusiana na umuhimu wa upanzi wa miti. Wanafunzi hao aidha wamesisitiziwa umuhimu wa kulinda mazingira, huku shirika la Multipurpose likiongozwa na Mercy Wanjeri likiwawezesha wanafunzi hao kupanda zaidi ya miti 500. Wanafunzi wamepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba mti aliyoupanda unanawiri vyema. Wanjeri akihojiwa na wanahabari amedokeza kwamba amechukua hatua hii ya kuwahusisha wanafunzi katika shule ili kuwa kielelezo chema kwenye upanzi wa miti na kuwawezesha kuwajibika kwenye shughuli za kukabiliana na makali ya tabia nchi.
Also biologically important. Amia lutea. It's also used for wood.
We have identified that a teenager, if you give a teenager purpose in life, they shall do what they want. They shall become what they want because they have a vision for their lives. And so we have programs. The first one is the process of becoming.
Mashirika kama haya sisi tunachukua kama viongozi tunasema ni asante sana kwa sababu wanakuja kutusaidia ili tuweze kukuza miti kulingana na mwito wa President wetu William Samoei Ruto. Na niseme ya kwamba umuhimu wa miti inajulikana Kenya mzima. Inaleta mbao, inaleta hata kutengeneza vitabu, na pia kando na hiyo inaweza hata kutusaidia na mambo ya weather.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana kuwaona wanafunzi wetu wakihusishwa katika upanzi wa miti, jambo ambalo ni wanauona umuhimu wake wa kupanda mti kutoka wakiwa watoto wadogo kuliko kuwafunza kupanda miti wakiwa watu wazima. Kwa hivyo wakiwa hivi wadogo watajua umuhimu wa kutunza mazingira.
Miti inatusaidia kwa njia mingi. Tumeweza kukua na kiangazi, vile vile tumeweza kukua na mvua ambayo imeweza kuleta maafa kwa sababu ya mafuriko, na hiyo yote inaletwa na ukataji wa miti. Na tukiweza kuhifadhi hii miti na kuendelea kuyapanda, tutaweza kurudisha hali nzuri ya anga na tutaweza kufurahia sisi wote.
Haya mtazamaji, ni wito wa upanzi wa miti, wito wa kutunza mazingira. Hatuna la ziada, tutamatishe taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mengi zaidi usio na shaka utakuwa unayapata kwenye KTN Leo Wikendi mwendo wa saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema.